Ndugu mpenzi msikilizaji, karibu katika kusikiliza Kesha la Asubuhi, na leo ni Novemba 19 mwaka 2023, na kichwa kinasema yeye aliyetumwa na Mungu. Na kabla hatujaanza, hebu tupate ombi. Baba yetu mtakatifu, tunakushukuru sana kwa ukuu na wema wako. Asante kwa kutupatia somo hili, tusaidie tuelewe ni nini unahitaji kutufundisha katika jina lako Yesu Kristo, amina. Fungu ni katika Malaki 3 fungu la 17, nalo limeandikwa, nao watakuwa wangu, asema Bwana wa majeshi, katika siku ile niifanyayo, naam watakuwa hazina yangu hasa. Kristo mfanya biashara wa mbinguni anayetafuta lulu ya thamani kubwa, aliona ndani ya mwanadamu lulu yenye thamani kubwa, ndani ya mwanadamu aliyechafuliwa na kuharibiwa na dhambi. Aliona mwanadamu ambaye anaweza kuokolewa. Mioyo imekuwa kiwanja cha vita ya pambano kuu dhidi ya shetani, na wale wanaookolewa kwa nguvu ya upendo wana thamani kubwa kwa mkombozi kuliko wale ambao hawajawahi kuanguka. Mungu aliwaangalia wanadamu sio kama watu wabaya na wasio na thamani. Aliwaangalia kupitia kwa Kristo, aliwaona katika sura ya jinsi watakavyokuwa kwa njia ya upendo unaokomboa. Alikusanya utajiri wote wa malimwengu yote na kuweka chini ili anunue lulu yenye thamani. Na Yesu baada ya kuipata anaiweka katika kilemba chake mwenyewe. Watakuwa wangu, asema Bwana wa majeshi, katika siku ile niifanyayo, naam watakuwa hazina yangu. Malaki 3 fungu la 17. Lakini Kristo kama lulu ya thamani na fursa yetu ya kuimiliki hazina hii ya mbinguni ni mada ambayo tunatakiwa kuitafakari kwa makini sana kuliko mada zingine zote. Ni Roho Mtakatifu ambaye hufunulia wanadamu thamani ya lulu hii nzuri. Wakati wa nguvu ya Roho Mtakatifu ni wakati ambao maana maalum ya zawadi hii ya mbinguni inatafutwa na inapatikana. Katika siku za Kristo, wengi walisikia Injili, lakini akili zao zilikuwa zimetiwa giza kwa mafundisho ya uongo na hawakuweza kutambua ndani ya mwalimu mnyenyekevu wa Galilaya yeye aliyetumwa na Mungu. Lakini baada ya kupaa kwa Kristo, kutawazwa kwake katika ufalme wake wa maombezi kuliashiriwa na kumwagwa kwa Roho Mtakatifu siku ya Pentekoste. Roho alimwagwa, mashahidi wa Kristo walitangaza nguvu ya Mwokozi aliyefufuka. Nuru ya mbinguni ilipenya akili zilizotiwa giza za wale waliokuwa wamedanganywa na maadui wa Kristo. Walimwona sasa akiwa ameinuliwa na kuwa mkuu na Mwokozi, awape Waisraeli toba na msamaha wa dhambi. Matendo 5 fungu 31. Walimwona akiwa amezungukwa na utukufu wa mbinguni, akiwa na hazina zisizo na kikomo katika mikono yake ili kuwagawia wote ambao wangegeuka na kuuacha uasi wao. Mitume walipoutangaza utukufu wa yeye aliye mwana pekee wa Baba, roho 3,000 ziliongolewa. Walifanywa waweze kujiona kama walivyo wenye dhambi na wachafu, na Kristo kama rafiki na mkombozi. Kristo aliinuliwa juu, Kristo alitukuzwa kwa njia ya Roho Mtakatifu akiwakalia wanaume na wanawake. Christ Object Lesson, ukurasa wa 118 hadi 120. Tafakari zaidi. Je, Roho Mtakatifu amenifunulia jinsi Yesu alivyo wa thamani kwangu? Ni kitu gani katika maisha yangu ya kiroho kuonyesha kuwa Yesu ni wa thamani kwangu?